Leo mapema asubuhi nimepokea simu mbili tatu kutoka kwa watu ambao wanafuatilia historia ambazo nimekuwa nikizieleza. Inaweza kufika sasa zaidi ya miaka 10 ziko mitandaoni, naeleza historia ambazo si watu wengi wanazifahamu, lakini nimeshangaza kuwa watu wamevutiwa sana na hii historia ya duka la mafuta taa la Mama Maria Nyerere ambalo lilianza mtaa wa Livingstone na Mchikichi, alafu likahamia mtaa wa Jaribu hapa kwa Mzee Ali Mshamu. Na wameniuliza baadhi kuwa katika mazungumzo yetu kama na mpango wa kuandika kitabu, na nimewafahamisha kuwa na mimi siku zimekwenda na nimeandika mengi, na wakati mwingine mimi nahisi kama hili somo la historia ya mengi ambayo hayajaandikwa ni kama vile wakati mwingine mimi mwenyewe linanichosha, ningependa nifanye kitu kingine. Lakini katika maswali mengine wanasema, mbona hivi sasa pamekuwa na ukimya? Maana kwanza nilipozungumza kuhusu duka hili ilikuwa kwenye Jamii Forums. Ulikuja mjadala mkali sana, na mimi ule mjadala haukuisha kwa watu kukubaliana, na ukawa unaendelea mpaka mimi kwa wakati mwingine nashindwa nijibu nini. Lakini hivi sasa hili juzi, baada ya kufanya mahojiano na Abdallah Omari Likonda, na yeye mwenyewe akaeleza pamekuwa na utulivu mkubwa, naweza kusema ni kama vile umeingia ubaridi somo hili. Labda ni kwa kuwa sasa wanaamini kuwa yale ambayo nilikuwa ninasema yalikuwa ni maneno ya kweli, ni historia ya kweli imeandikwa, si maneno ya kama alivyosema mwandishi mmoja kuwa eti naleta historia za mitaani. Na hili ni jambo zuri kuwa watu wanapokubaliana na jambo ni kuwa likikubalika, hakuna haja ya kuliendeleza na kuliendeleza na kuliendeleza na kuliendeleza, na kuwa sasa limeshafikia kikomo. Lakini kitu kimoja ambacho mimi kwa kweli kingenifurahisha sana na ningeshukuru kama vile wahusika wangempa Mzee Ali Mshamu mtaa huu wa Jaribu ukapewa jina lake. Juzi asubuhi tulipokuwa tunafanya kipindi pale nyumbani kwa marehemu Ali Mshamu, ilitolewa picha moja, naifahamu hiyo picha lakini sikujua. Sasa mtoto wa Mshamu Mfaume akaonyesha akasema, hii picha hii ambayo siku ile tunampa Mwalimu Nyerere furniture na kiti kile cha kuzunguka meza kwa ajili ya ofisi yake ya New Street ya tano, akamwonyesha mzee mmoja akisema, huyu mzee anaitwa ni baba yao wao. Yeye alikuwepo siku ile ya kutoa hizi nani, kutoa kumpa mwalimu furniture. Asema huyu mzee ni mzee Hashim, huyu ndiye baba yake Mzee Ali Msham. Nikaona hii picha yuko Ali Msham baba yake na Mwalimu Nyerere na Bi Khadija ambaye ndio alikuwa amebeba ile saa ambayo kwa pamoja katika fanicha walimnunulia na Mwalimu saa ya kutana katika ofisi yake. Ni vitu kwa kweli, wakati mwingine mtu unaishiwa na maneno, unasema basi hizi historia basi ndio zipite hivi hivi tu hivi hivi. Hizi picha kwa nini haziweki makumbusho? Watu wakaona mapenzi na ule mshikamano uliokuwepo wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Lakini ndio hali ndio hii, na mimi nimeandika na nimesema sasa ni wakati nao na watu wengine wakasaidia na kuona labda tutafika mahali leo ukiingia katika ofisi yeyote ya CCM, iwe Dodoma au iwe Lumumba Avenue, unaona picha za wazalendo. Unasema pale unaona picha Mwalimu Nyerere yuko na Abdu Sykes, unaona picha Mwalimu Nyerere yuko na Betitu, unaona picha Mwalimu Nyerere yuko na Ali Mshamu, unaona picha Mwalimu Nyerere yuko na viongozi wengine waliokuwa katika majimbo. Itapendeza. Lakini hivi ni kujidhulumu sisi wenyewe kuwa historia hii ni kama vile hatujaipa thamani ambayo inatakiwa. Nadhani nimalizie hapa, inatosha.